Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la saba, mada ya kugawanya namba mzima. Kwa hiyo leo tutaanza kutuangalia kugawanya namba nzima zenye kigawanyo kisichozidi milioni 1. Hatua za kugawanya namba nzima ni zile zile ulizojifunza darasa la sita. Kugawanya kwa njia ndefu ni rahisi zaidi unapogawanya namba kubwa. Kwa hiyo tunaambia kwamba kugawanya kwa njia ndefu ni njia rahisi unapogawanya namba kubwa. Mfano, tumepewa hii namba tuweze kugawanya. Tumepewa hii namba ambayo ni milioni 43,700,000 na milioni 43,762,000, milioni 43,700,000 na 6,250 tugawanye kwa 255. Njia za kugawanya. Kitu cha kwanza tutaanza kuangalia namba zetu hizi hapa ambazo tumepewa kigawanyo chetu. Kigawanyo chetu ni 225. Tunachofanya tunaangalia, je, kuna tarakimu ngapi? Hapa tutaanza kugawanya. Hii tukichukua 4 kugawanya kwa hii haiwezekani. Tukichukua 43 kugawanya kwa hii haiwezekani. Tunakuja mpaka hapa kwenye 3. Kwa hiyo tunaangalia, je, hii namba yetu 467 tukigawanya kwa 225 sawa sawa na ngapi? Kwa hiyo tunaangalia namba gani ambayo ukizidisha kwa 225 inakaribia 437 au inakuwa sasa 437. Kwa hiyo tunagundua ni mara moja ambayo itakuwa sawa sawa na moja. Kwa hiyo itakuwa moja mara 225 ambayo sawa na 225. Tunatoa 437 kutoka 225, ambayo tukitoa jibu lake tunapata 7 toa 2 tunapata jibu 2, 3 kutoa 2 tunapata jibu 1, na 4 kutoa 2 tunapata jibu 2. Tunapata 212, ambayo 212 kugawanya kwa 225 haiwezekani. Kitendo kinachofuatia tunaishusha hii namba ya juu kama ilivyo, tunaishusha ambayo ni 0, itakuwa sawa sawa na 2120. Kwa hiyo tunaangalia, je, 225 kwenye 2120 kuna 225 ngapi? Au ni namba gani ukizidisha kwa 225 inakaribia namba 2120 au inakuwa sawa sawa na 120. Tunagundua kwamba namba 9. Kwa hiyo inakuwa 9 mara 225 ambayo jibu lake sawa sawa na 2025. Baada ya kupata hili jibu, kitendo kinachofuatia tunatoa. Kwa hiyo inakuwa sawa sawa na 2120 kutoa kwa 2025 ambayo jibu lake inakuwa ni 95. 95 kugawanya kwa 225 haiwezekani. Tunashusha tena namba moja ambayo ndio hii 6. Tunashusha hapa inakuwa 956. Je, namba gani ambayo tukigawanya kwa 956 tukigawanya kwa 225 sawa sana ngapi? Kwa hiyo tunagundua kwamba 925 au kwenye 925 kuna 225 4 ambapo sasa na 900. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba kuna 925 4 ambapo sasa 900, tunazidisha 4 mara 225 ambapo sasa 900. Baada ya hapo tunatoa. Tukitoa tunapata jibu 56. Je, 56 ukigawa kwa 25 inawezekana? Haiwezekani. Kitendo kinachofuatia tunashusha hii 2, tunashusha kama ilivyo. Kwa hiyo inakuwa 562. Tunagawanya 562 gawanya kwa 225. 562 gawanya kwa 225. Je, ni namba gani ambayo ukigawanya, namba gani ambayo ukizidisha kwa 225 tunaweza kupata jibu 562 au inakaribia? Au je, kwenye 562 kuna 225 ngapi? Kwa hiyo tunagundua kwamba zipo mbili. Kwa hiyo tutafanya 2 mara 525 ambapo sawa sawa na 450. Baada ya kutoa tukifika hapa tunatoa 562 kutoka kwa 450 ambapo jibu lake litakuwa ni 112. 112 gawanya kwa 125 haiwezekani. Tunachofanya tunashusha 5 iliyobakia kama ilivyo. Tunashusha 5 kama ilivyo. Baada ya kushusha tunapata jibu 1125. Je, ni 1125 gawanya kwa 255 sasa na ngapi? Kwa hiyo 1525 kugawanya kwa 225 sasa na 5. Kwa Kwa hiyo tunaandika 5 5 mara 5 mara 225 sawa sawa na 1125. Unatoa jibu letu tunapata sifuri, lakini kumbuka huku tumebakiwa na sifuri. Kwa hiyo tunaihamishia sifuri yetu kama ilivyo sehemu ya jibu ilivyobaki. Kwa hiyo tunagundua kwamba 43,706,250 kugawanya kwa 225 sawa sawa na 194,250. Kwa hiyo tumeona hapo jinsi gani tunaweza kugawanya. Tuangalie mfano wa pili. Mfano wa pili tena tumepewa namba zetu hizi ambazo 12,694,094 ni 12,694,000. Tumepewa hizi namba ambazo tunaweza kugawanya. Mfano nasemaje? Gawanya namba hizi. Tumepewa 24,463,239 kugawanya kwa 354. Tugawanye kwa njia ndefu. Kwa hiyo katika kugawanya ni lazima kitu cha kwanza kuangalia idadi ya tarakimu huku. Kugawanya kwa tarakimu za ndani. Kwa huku tarakimu zetu ziko tatu. Ziko tatu ambazo ni 354. Kwa hiyo tunaangalia, je, hizi tarakimu zetu za mwanzo tatu zitawezekana kugawanya hii? Tunagundua kwamba huku tarakimu zetu hazina uwezo wa kugawanya hii ambayo ni 244. Tunachofanya tunaongeza tena idadi ya tarakimu ambayo itakuwa sawa sawa na 2446. Je, kwenye 2446 kuna 354 ngapi? Kwa hiyo tutaangalia namba gani ambayo tukigawanya inakaribia au inakuwa sawa na 356, 354. Kwa hiyo tunagundua kwamba ni namba 6. 6 kwenye 2446 ni kuna 354 6, lakini ije hiyo ukizidisha mara 6 unapata jibu 6. Tuzidishe kwanza. Kwa hiyo tuzidishe tunapata jibu 2124. Kwa hiyo namba inakaribia hiyo 2446. Tuna kitendo kinachofuata baada ya kufika hapo, tunatoa hii 2446 kutoa kwa 2124, ambapo jibu tunapata 322. 322 kugawanya kwa 354 haiwezekani. Tunashusha namba moja kama ilivyo. Tunashusha hii namba ili tuweze kuendelea na kugawanya. Kwa hiyo inakuwa 3223 kugawanya kwa 354. Je, tunaangalia namba gani ambayo ukizidisha kwa 354 inakaribia au inakuwa sawa na 322? Tunagundua ni 9. Kwa hiyo kitendo kinachofuata baada ya hapo tunazidisha 9 mara 354 ambapo tunapata 3186. Baada ya kupata 3186, kitu kinachofuatia ni kutoa 3223 kutoa kwa 3186 ambapo jibu linakuwa sasa na 3772. Kwa hiyo je, 3700 jibu tunapata 372. 372 kugawanya kwa 354 inaingia mara moja. Kwa hiyo tutazidisha 354 mara moja ambapo jibu zake tutapata sasa 354. Tunafanya 772 kutoa kwa 354 ambapo jibu lake inakuwa ni 184, 183. Tunafanya 183 kugawanya kwa 154. 183 kugawanya 184 haiwezekani. Tunachofanya tunaongeza sifuri kwenye jibu letu, alafu na huku tunazidisha sifuri mara 354 ambapo itakuwa sawa na sifuri kutoa 184 ambapo jibu letu itakuwa sawa na 1339, ambapo hii 9 ambayo baada ya kuishusha hapa hii namba yetu husika, baada ya kushusha tunatoa, tunagawanya tena kwa hii namba yetu ambayo tumepewa tugawanyie. Baada ya kwanza, baada kutoka hapa katika hatua hii ya kuweza kugawanya hii namba 183 kugawanya kwa 354 tulisema haiwezekani. Na kama haiwezekani, kwa hiyo kwenye jibu letu tutaandika sifuri. Kwenye jibu letu tutaandika sifuri. Baada ya kuandika sifuri kwenye jibu letu, tutachukua sifuri mara 354 ambayo itakuwa sawa sana sifuri. Kwa hiyo tutafanya 183 kutoka kwa sifuri ambapo jibu lake litakuwa ni 183. Tutashusha tena namba.
Tutashusha tena namba yetu hii kama ilivyo huku juu. Baada ya kushusha hii namba husika, mara kwanza tuliweza kushusha hapa, mara kwanza tulishusha namba 3, tena ikawa haiwezi kugawanya. Tunashusha sasa 9 iliyobakia. Kwa hiyo itakuwa jibu letu 1339 kugawanya kwa 354, ambapo jibu lake inaingia mara 5 inakuwa 1170. Baada ya kutoa unapata jibu 69. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii hisabati yetu baada ya kutoa kuna namba ambazo zimebaki. Kwa hiyo 24,463,239 kugawanya kwa 354, jibu lake 69,105 na kubaki 69. Tuangalie sasa kipengele kinachofuata, mafumbo ya kugawanya. Mafumbo ya kugawanya. Shule 400 hutumia wastani wa lita 12,668,800 za maji safi kwa mwezi. Je, kila shule hutumia wastani wa lita ngapi? Kwa njia, jumla ya lita zote za maji kugawa kwa idadi za shule. Kwa hiyo tutachukua jumla ya lita zote za maji kugawa kwa idadi hiyo ya shule, ambayo itakuwa sawa sana 12,666,800 kugawanya kwa 400. Kwa hiyo itakuwa tutaandika. Kwa hiyo baada ya kuandika hivi, hatua zetu tunazofuata ndo zile zile. Tunaangalia kuna namba au thamani ya tarakimu. Tarakimu zetu huku ni 3. Tunahesabu huku katika tarakimu 3. Je, hizi tarakimu zetu 3 za mwanzo zinaweza kugawanya hii 400? Haiwezekani. Kama haiwezekani, kitendo kinachofuata tunaongeza tarakimu moja ambayo itakuwa sawa sana 1266 kugawanya kwa 400. Je, 1266 unaweza kugawanya kwa 400? Inawezekana. Kama inawezekana, ni sawa sana ngapi? Au namba gani ambayo ukizidisha kwa 400 unapata jibu 1266 au inakaribia 1266? Baada ya kugawanya hapa tunapata jibu ambalo ni 3, ambao sasa 3 mara 400 sasa ni 1200. Ukitoa hii 1266 kwa 1200 jibu lake unapata 600. 666. Je, 666 inagawanya kwa 400? Inawezekana. Kama tunarudia tena, baada ya kugundua kwamba hapa inaingia mara tatu, mara tatu sawa sana 1200. Kwa hiyo tunatoa 1266 kutoa kwa 1200, ambayo jibu lake itakuwa sawa sana 66. 66 kugawanya kwa 400 haiwezekani. Tunachofanya tunashusha hii sita ya mwanzo. Hii huku katika namba zetu tulipoishia tunashusha ile namba inayofuatia ambayo itakuwa sawa sana 666. 666 kugawanya kwa 400 inaingia mara moja ambayo itakuwa sawa sana 666 kutoka kwa 400. Ukitoa unapata jibu 266. Baada ya kupata jibu 266, hapa tunaangalia namba gani inayofuata, ni namba 8. Tunaishusha 8 kama ilivyo. Kwa hiyo itakuwa 2668. 2668 tunagawanya tena kwa 400. Ukigawanya kwa 400 inapatikana 2400. Kwa hiyo tunatoa 2666 kutoa kwa 400 ambayo jibu lake linakuwa ni 268. 268 kugawanywa kwa 400 haiwezekani. Tunachofanya tunashusha tena namba inayofuata kama ilivyo ambayo ni 0. Kwa hiyo ukishusha 0 ukiweka hapa inakuwa sawa na 2680. 2680 kugawanya kwa 400 jibu lake inakuwa sawa na 6 ambayo inakuwa ni 2400. Tunafanya 2680 kutoka kwa 400 ambayo jibu lake inakuwa sasa na 228. Tunashusha tena huku namba ambayo imebakia ambayo ni 0, tunaishusha. Kwa hiyo tunaangalia namba gani ambayo ukigawanya kwa 400 inakaribia 400 au inakuwa namba gani ambayo ukigawanya kwa 400 inakuwa 2800 au inakaribia 2800 ni 7. Kwa hiyo tunapata kwamba 7 mara 400 ni 2800. Kwa hiyo tunaweka namba yetu tunaishusha. Tunaweka namba yetu 2800 ambayo tumepata hapa baada ya kugawanya. Tunatoa 2800 kutoa 2800 ambapo jibu lake inakuwa ni 0. Kwa hiyo tunagundua kila shule hutumia wastani wa lita 31,667 za maji kwa mwezi.
Tuangalie mfano wa pili. Mfano wa pili, mkandarasi wa soko la ujenzi. Mkandarasi wa ujenzi wa soko alitenga jumla ya shilingi hizo kulipa vibarua 152. Je, kila kibarua alipata kiasi gani cha fedha na mkandarasi alibakiwa na kiasi gani? Njia, jumla ya fedha iliyotengwa shilingi milioni 11 na 25,000 ni milioni 100 ni milioni 11,253,350 kugawanya kwa vibarua 152. Hatua zetu tunafuata kama za mwanzo. Ni lazima tuweze kuangalia hizi thamani za tarakimu za mwanzo, je, zina uwezo wa kugawanya hapa? Kama tunagundua haziwezi kugawanya, tunafuata thamani za tarakimu ambazo zinaongezeka, zinazofuata tunaongeza, ambayo itakuwa sawasawa na 1102 kugawanya kwa 152 ambayo itakuingia mara 7, itakuwa sawasawa na 1064. Kitendo kinachofuata ni kutoa 1102 kutoa kwa 1064 ambayo jibu lake itakuwa sawa na 38. Kwa hiyo 38 kugawanya kwa 152 haiwezekani. Tunachofanya tunashusha chini 5 kama ilivyo. Baada ya kushusha chini tunagawanya 388 kugawanya kwa 152 inaingia mara mbili ambayo itakuwa ni 308, 304. Baada ya kuingia mara mbili kwa 304 tunatoa. Baada ya kutoa tunapata 81. Baada ya kupata 81 tunashusha hii tatu kama ilivyo ili iweze kutusaidia katika kugawanya, maana 81 kugawanya kwa 152 haiwezekani. Kwa hiyo ukigawanya unapata inaingia mara 5. Inaingia mara 5 hapo itakuwa sawa na 750. Tunatoa inakuwa sawa sawa na 53. 53 gawanya kwa 152 haiwezekani. Tunashusha tena tatu nyingine kama ilivyo inakuwa sawa na 533. Sasa 533 kugawanya kwa 152 ambayo inakuwa sawa sawa na 3. Baada ya hiyo tunazidisha hiyo 3 mara 152 ambayo inakuwa sawa sawa na 456. Baada ya hapo tunatoa 533 kutoka kwa 456 tunapata 77. 77 kugawanya kwa 152 haiwezekani. Kitendo cha kufuata tunashusha hii namba 5 hapa tunashusha kama ilivyo ili tuweze kugawanya. Tunashusha kwa 775. Tunaangalia je, namba gani ambayo ukizidisha kwa 152 inakaribia 775 au inakuwa sawa na 775, inakuwa ni 5 ambayo tunapata 760. Tunatoa 700, tunatoa 775 kwa 760. Baada ya kutoa tunapata 15. 15 kugawanya kwa 152 haiwezekani. Tunashusha sifuri ilivyo kama juu. Tunashusha inakuwa ni 150. Kwa hiyo tunakuwa 150 kugawanya kwa 152 haiwezekani. Kwa hiyo katika jibu letu kila kibarua alipata shilingi 725,350 na mkandarasi alibakiwa na shilingi 150. Kwa hiyo kuna zoezi hapa ambalo utafanya ili kujipima. Je, umeelewa nini kutokana na hii kugawanya mafumbo pamoja na kugawanya namba mzima? Kwa mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.